Ebana, kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul, na katika zile pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nagongana na video kadha wa kadha za Watanzania ambao wanajihisi ya kuwa serikali haifanyi vizuri, ikikumbukwa wanaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10 tarehe 29. Ni uchaguzi ambao una utata zaidi, kwa maana kiongozi wa upinzani nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Tundu Lissu wakati huu yuko korokoroni, anakabiliwa na kesi ya uhaini. Kwa hiyo ni kitu ambayo watu wamekuwa wakiongelelea, wanasema kuwa huu si uchaguzi wa haki. Sasa kuna wale Watanzania ambao wana ujasiri wa nyegere, yani ujasiri wa kupitiliza, na vile vile wako na hasira za mbogo pia, wanajaribu kusema 1 2 3 kwenye mitandao ya kijamii kwa Mama Samia Suluhu Hassan na wahusika wakuu kwenye huu uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu nchini Tanzania. Kwa hiyo nimekuwekea video kadha wa kadha upate kujua hali halisi ama kile ambacho baadhi ya hao Watanzania wanachokisema.
Nina ujumbe kwako Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu ilipofika imefika pabaya sana, na hutaki kukubaliana na ukweli kwamba haukubariki. Wewe si rais tu uliyepwaya, ni rais ambaye hutoshi kabisa. Tumekuwa tukiikosoa CCM kwa muda mrefu mrefu sana na viongozi wake, Mkapa, Kikwete, Magufuli, wote hao, na wote walikuwa na baadhi ya weaknesses, lakini pia walikuwa na uwezo fulani ambao ulisababisha angalau watu waone kuna uangalau. Kikwete kwa mfano aliacha free speech. At least tulikuwa tunaiona kuna demokrasia, ingawa CCM walikuwa bado ni wezi, lakini wizi ulikuwa kwa wingi sana. Magufuli yeye alizuia free speech, kazuia democracy, lakini vitu alivyokuwa anasema vinatokea vilikuwa vinatokea. Amejenga jenga mavitu mengi sana. Wizi hakuna sana evidence, lakini ulikuwepo, lakini si wa namna kama ulivyokuwa kwa Kikwete. Na ndio maana hao marais wawili niliowataja, kulikuwa na namna, kulikuwa na mgawanyo mkubwa sana kati ya wananchi ambao wanawasupport na wananchi ambao hawasupport. Hata upinzani ulikuwa unapata shida sana namna ambavyo wangeweza kuwasababisha kuwabagaza mbele ya wananchi waonekane kwamba si watu wasiofaa. Kwako wewe, hata zile zilizokuwa ni strength kwa wenzako, wewe kwako imekuwa ni opposite. Samia, umekuwa wa hovyo, hakuna free speech. Mbaya zaidi, unateka, unaua, unafanya vitu vya hovyo. Samia, umekuwa jambazi na watoto wako. Tunaona risiti hizo kutoka kwa Mange, tunaona vitu vya ajabu. Yaani unaiba kwenye hii nchi kana kwamba hutakuja kuwa na wajukuu na vitukuu watakukaa kwenye nchi. Probably yes, hawatakaa kwenye nchi. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo wenzako kwa wanafanya angalau vilikuwa vinawajengea kuwe na matabaka yanawakubali kidogo. Kwako wewe imekuwa ni opposite, kila kitu umevurunda, yaani hakuna unachofanya sahihi Samia. Alafu hutaki kukubali kwamba hutoshi, na si tu hutoshi, una vitamin vya kukosa akili, uwezo wa kufikiri huna, uwezo wa kuamua huna, hata basi kujizungushia watu ambao wangeweza kukushauri ukafanya maamuzi sahihi pia huo uwezo huna. Umezungukwa na vibaka, wanafanya vitu vya hovyo, wanakushauri upumbavu na unaufuata. Haufai. Mimi nakwambia ukweli na watu wameshakwambia ukweli, haufai leo na hautafaa kesho kuwa rais wa nchi. Hautafaa. Na hii nchi unakoipeleka watu wataandamana, na sidhani kama itafika hata tarehe 29 ambayo Tunaambiana tutafanya. Sidhani kama itafika. Sidhani. Kwa sababu anguko lako ni obviously litatokea. Litatokea. Hakuna wa kuzuia hilo anguko Samia. Litatokea. Litatokea. Jidanganye kupanda kwenye majukwaa, piga kampeni za vini macho, fanya upuuzi wote ambao unaendelea, endelea kupoteza hizi pesa kwa ajili kwenye tume ya uchaguzi, lakini anguko lako ni inevitable. Litatokea Samia, na maandamano yatatokea. Huu sio wakati wa kuwatisha tena Watanzania. Huu sio wakati wa kuwauzia woga tena Watanzania. Huu wakati kila utakachokifanya ndicho kinaendelea kuchochea moto kwa Watanzania. Sasa hivi unaingiza wanajeshi na wazima moto sijui wafanye mazoezi barabarani. Yaani hivyo vitendo ndo vinaongeza ujasiri, ndo vinaongeza moto kwa Watanzania kwamba kumbe kuna uozo unaendelea kufichwa na sisi hatutakubali. Samia, jiandae. Hicho kiti cha urais hutakikalia tena, kilishanyang'anywa hata kwenye ulimwengu wa roho. Hauko nacho. Yaani wewe sio rais wa nchi hii. Hauko na hicho kiti tena. Sikia ujumbe huu. Fanya maamuzi sahihi. Haujachelewa bado. Sitisha uchaguzi.
Watanzania wote wapenda amani wa nchi hii. Jana niliona kwenye klipu tukio ambalo linaonekana kiongozi wa Chadema, makamo wa rais wa Chadema anazuiliwa kwenda kuzika. Huu ni uvunjifu wa amani. Ukisikia uvunjifu wa amani ni huu, alafu hakuna kiongozi yote ambaye anakemea. CCM mnavunja amani ya nchi hii. Mnavunja amani ya nchi hii CCM. Mnajificha kwenye kimvuli kwamba nyie ni watu wa amani. Lakini nambari moja ni CCM mnavunja amani. Alafu jana misikitini wote tumeongea sio amani, amani, tukapige kura, tukapige kura. Watu wanaendaje kupiga kura? Watu wengine wanafanyiwa ubaya namna hii. Eh? Jamani, semeni kweli japokuwa linauma. Mwenyezi Mungu anasema mseme kweli. CCM mnavunja amani ya nchi hii. Mashehe, mtatamani nione tamko lakini mtanyamaza kimya. Mashehe ubwabwa, hamtaki kusema kweli kwa sababu napata visenti, mnaogopa. Ameondoka Odinga, Odinga, na sisi wote tutaondoka. Mimi mwenyewe natamka ni haki yangu ya katiba kupiga kura, sitapiga kura, na mimi nitakwenda kwenye maandamano. Kama nikafie huko, acha nikafie huko. Haiwezekani tukatazama vitu kama hivi, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba, mtu anazuiliwa kwenda kuzika kwenye msiba. Ah, utaona kimya, mashehe wote wamenyamaza kimya kulikemea. Hii ndio hivi ndivyo chanzo cha vurugu kinavyoanza, ndio hivi. Maandamano ni amani, mimi nitakwenda kwenye maandamano ya amani, nitakuwa safari ya mbele. Kama utapiga risasi familia, ndio hali imefika, lakini nitafanya maandamano hivi. Nataka niulize tu, kuna shehe yote amezungumza au umesikia katika mikutano yote watu wamezungumza nani mahakama ya kazi? Kuna mtu yote amezungumza mahakama ya kazi? Sisi Waislamu shida zetu tupate kwenye mahakama ya kazi. Mimi kuna ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mahakama ya kazi. Je, kuna shehe yote amezungumza mahakama ya kazi? Eh? Hakuna. Eh? Hakuna. Hawa wanaogombea urais kuna yote amezungumza kuhusu mahakama ya kazi? Eh? Waislamu wakiwa na shida zao wakafanye una kila chombo ambacho kinaweza kuwatetea. Hakuna. Eh? Ni kwenda kule kupoa 200 200, tukapige kura, tukapige kura, tukapige kura. Watu wana haya mambo gani haya? Eh? Alhamdulillah, kwangu ni hilo shekhe.